Katika Kenya Kwanza, chama cha UDA. Maafisa zaidi wametumwa wa KDF katika eneo la Bonde la Ufa. Kumbuka awamu ya pili ya operesheni inaanza hii leo, sababu jana walikuwa wenyeji wameelezwa kwamba lazima waondoke katika maeneo karibia 30 ambayo yana msukosuko, sababu operesheni awamu ya pili inaanza. Sasa tuendelee na taarifa zetu. Serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imetangaza msako dhidi ya wahuni wanaowatumia watu wanaoishi na ulemavu kama ombaomba mitaani, ikisema ni kitendo cha udhalimu na ufidhuli kwa binadamu. Kulingana na gavana wa kaunti hiyo George Natembeya, watoto wa umri mdogo ndio hutumika sana, huku haki za watoto zikikiukwa. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii kwa kina.
Shirika ambao wanatenda.
Akizungumza mjini Kitale wakati wa kutoa msaada wa viti vya magurudumu kwa watu wanaoishi na ulemavu, Natembeya alisema kuna kundi la watu mjini humo ambao nia yao ni kuwatumia walemavu kujitajirisha kifedha huku walemavu wakiendelea kutaabika maishani. Gavana anasema idadi ya walemavu mjini Kitale imeongezeka maradufu kutokana na utapeli wa kusafirisha walemavu kutoka kwingineko na kuwatumia kama viungo vya biashara ya omba omba.
Hiyo biashara lazima itakwisha, kwa sababu tutaanza kukamata watu, si ndio? Sio eti mtu mwingine atumie mlemavu kwa sababu ati mlemavu anakaa pale anaona huruma, watu wanampatia pesa, alafu anakuja anachota pesa zote.
Inadaiwa idadi kubwa ya walemavu wanaopatikana mjini Kitale kusafirishwa kutoka taifa jirani la Tanzania.
Hata nimeambiwa wale walemavu wenyewe hata waone hata ndururu hiyo pesa. Jamaa anachukua yote na kupotea, anawapatia ugali tu na cabbage. Asubuhi wanakuja ndio wamekuja kazini. Hiyo biashara kama Trans Nzoia tutaki laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Na tumekuja na program tunaita Wheels of Hope. Tunataka kuhakikisha kila mtu ana uwezo wa kutembea.
Kwenye hafla hiyo, watu zaidi ya 200 wanaoishi na ulemavu walipewa viti vya magurudumu kurahisisha njia za kutembea. Wakati huo huo, zaidi ya watu 500 wanaoishi na ulemavu eneo la Kijabe, kaunti ya Kiambu, pia wamenufaika kwa msaada wa viti vya magurudumu kutoka kwa hisani. Viti hivyo vya magurudumu vinanuia kurahisisha usafiri wa walemavu sehemu hiyo ya vilima.
People with disability here have no means or mobility devices. Some of them who comes here have never seen a wheelchair before. And so this give of mobility, it really changed their lives.
Walionufaika zaidi kwenye msaada huo ni watoto ambao hutazamwa kama mzigo kwa wazazi wao. Wakati wa hafla ya kutoa baisikeli hizo maalum, wakazi wa Kijabe walitakiwa kutowaficha watoto walemavu au kuwatelekeza kwa sababu kuna asasi zinazowajibika.
If you have a kid with disability, don't see it as a curse, see it as a blessing, because God has a purpose of each of us, and that kid has a purpose, and it could be somebody in life.
Nafurahi kwa sababu ya kupata wheelchair, kwa sababu mtoto huyu alikuwa ananichokesha nikimbeba.
Tena hapo ningeomba serikali iweze kusaidia wazazi kama sisi na wale wengine wako na watoto walemavu, na hiyo session ya therapy wanatusaidia na madaktari, watoto wafanyiwe therapy.
Msaada huo umetolewa wakati wa taifa la Kenya linakumbwa na upungufu wa kutoafiki viwango vya mahitaji ya walemavu hususan katika muundo msingi, mbali na ukosefu wa uwakilishi thabiti serikalini, hali inayowatumbukiza walemavu wengi katika lindi la umaskini wa kupindukia. Geoffrey Nyongesa, NTV.